Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwenye mkoa wetu wa Mbeya ametupatia zaidi ya bilioni 20.8 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya barabara mwaka huu. Kwa hiyo kwanza tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Pasipo yeye hizi fedha singeweza kufika. Kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maanake ndio maana tumetenga bajeti na fedha zimekuja. Katika hilo kwa kweli tumshukuru sana, kwa sababu unaweza kutenga bajeti alafu na fedha isifike. Kutokana na kuletwa kwa fedha hizo, maana tunatarajia wakandarasi mfanye kazi zenu kwa spidi kubwa, hakikisheni mnakamilisha miradi kwa wakati. Mvua zinakuja, usisubiri mvua ndio ukasema ukatengeneze barabara. Mwaka jana tulikuwa tunagombana sana na wenzetu, baadhi ya wenzetu wa TANROADS wakasema kwamba hizi barabara tunasubiri mvua inyeshe hapa Chunya ndio tutengeneze, kwa sababu kuna ukame sana. Lakini ukiangalia barabara kuanzia Singida kule Itigi mpaka unafika Rungwa, barabara imetengenezwa yote na ametengeneza kipindi cha jua kali. Sasa unajiuliza hiyo mvua inahitajika Mbeya tu, huko Singida haihitajiki? Lakini hakuna shida. Baadaye tulifanya marekebisho, nadhani tunakwenda vizuri sasa, na barabara inatengenezwa mchana na kiangazi na usiku na mchana. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa, si ndivyo jamani? Kwa hiyo barabara ile ya kuanzia Makongorosi kwenda mpaka Rungwa sasa hivi imetengenezwa vizuri na inaendelea kutengenezwa vizuri. Najua watu wa Chunya wanafahamu hicho kitu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba tunachoomba sisi ni kwamba TARURA simamieni barabara, simamieni vizuri zikamilike kwa wakati, na wenzetu wa makandarasi tusije tukafika site tukaona kwamba barabara haziendi vizuri. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni hawa watu ni wa kwenu, na hao wakishafika wilayani, ndugu Mwita, wakaripoti kwa mkuu wa wilaya, na wakitoka kwa mkuu wa wilaya waende kwa mkurugenzi, wakaonyeshe miradi. Mimi nimepewa barabara X na ina gharama kiasi hiki, na mpaka hivi sasa nimeshalipwa kiasi hiki na nimeanza kazi, ili hii hali iende vizuri, kwa maana ya kwamba barabara zetu tutengeneze kwa wakati. Kwa hiyo wengine wakifika kule haendi kuripoti kwa mkuu wa wilaya, haendi kwa diwani, haendi kwa mwenyekiti wa halmashauri. Tunashangaa tu ligreda linapiga barabara huko barabarani, anakata mabomba, anaanza kujisalimisha kwa mkuu wa wilaya, huku nimekata mabomba, sijui nifanyaje, naomba unisaidie, watu wa mamlaka ya maji wamendai milioni 10. Mwanzo wakati unafika ujenda hata kuripoti kwake, leo unaenda kuomba msaada. Kwa hiyo cha kwanza nendeni mkaripoti kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Ukitoka hapo nenda kwa mkurugenzi, ili ile yeye akiona barabara imetengenezwa ndio utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo naliomba kwenu wakandarasi, kuangalia deadline. Usije ukaomba nyongeza ya muda kwa ajili ya kutengeneza barabara. Sisi tuna malengo yetu. Tunachotaka baada ya mkataba wako kuisha na barabara yetu unatukabidhi. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana waliotengeneza barabara za hapa. Japokuwa zimechelewa lakini zimetengenezwa kwa kiwango kizuri. Si ndivyo jamani? Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi sana japo siwajui,